Anachokifanya Rais William Ruto kinadhihirisha ni kwa namna gani ule usemi wa kwamba mamlaka yanatoka kwa wananchi. Kwa hiyo hatua ambayo anafanya ni hatua muhimu na pengine ni hatua nzuri katika kuangalia ni kwa namna gani basi anajaribu kushughulikia mzozo ambao hivi karibuni umeweza kuleta athari kubwa kwa uchumi wa taifa la Kenya, lakini vile vile uchumi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na pengine katika bara la Afrika. Kwa hiyo rais alichokifanya ni kuweza kufanya tathmini ya kina pamoja na jopo ambalo linahusika na kufanya tathmini hiyo ili kuweza kupata viongozi hao ambao pengine ni viongozi ambao hawana makandokando na wanaweza wakaenda kuitumikia serikali kwa kuhakikisha kwamba yale mahitaji ambayo wananchi wanahitaji basi yanaweza kufikiwa.
Na, asante sana. Ni kwa nini labda viongozi wa upinzani kama Kalonzo Musyoka tunaona wanadai kuwa mabadiliko haya ni ya juu juu tu na hayataleta mabadiliko ya maana sana?
Ni mabadiliko yoyote yale pindi ambapo yanafanyika hayawezi yakaungwa mkono kwa 100%, na pengine kusema kwamba hayawezi yakatekelezeka, pengine wanaangalia kwa maamuzi kama hayo ambayo pengine yamekwisha kufanyika kipindi cha nyuma, ama rekodi ya watu ama rekodi ya serikali na viongozi ambao wamekuwa katika nafasi kama ya rais, pindi ambapo wanafanya mabadiliko hayo pengine yamekuwa hayaleti yale matokeo ambayo watu wanayahitaji. Kwa hiyo kwa wakati huu mabadiliko haya wakati yanafanyika, ndio maana kuna kuwa na shaka hilo, lakini tukumbuke ya kwamba kwa mabadiliko haya pindi ambapo yanafanyika kwa viongozi ambao wanatoka katika kambi ya upinzani kwa namna moja ama nyingine, pengine wao kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wana mlengo mwingine wa kutazama mambo ama wanatazama mambo katika mtazamo mwingine, si rahisi zaidi kuweza kukubaliana na kile ambacho kinafanywa na serikali kwa hivi sasa moja kwa moja, kwa sababu tukumbuke kwamba na wenyewe wanajipambanua kupitia sera zao, ni namna gani ambavyo wanaweza wakatekeleza mambo pindi ambapo wanapewa nafasi ya kuongoza serikali.
Kutokana na malalamiko hayo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiibuka kutoka kwa wapinzani, lakini pia kwa baadhi ya watu katika jamii ikiwemo vijana hao wa Gen Z. Kwa maoni yako tu, baraza hili jipya la mawaziri litafaulu katika kushughulikia matatizo makubwa kama madeni ya kitaifa, ufisadi na gharama kubwa za maisha ambazo zimekuwa zikilalamikiwa nchini Kenya?
Ni mapema, hauwezi ukasema moja kwa moja kwamba changamoto ambazo zinakabili taifa la Kenya pengine zinaweza zikashughulikiwa mara moja kutokana na mabadiliko ambayo yamefanywa katika serikali, kwa sababu ni lazima tukumbuke kwamba changamoto zozote ambazo zinatokea katika nchi zina sababu kuu ambazo zimefanya changamoto hizo ziweze kujitokeza, na sababu hizo zinaweza zikawa ni sababu kutoka ndani ya nchi, lakini sababu nyingine zinaweza zikawa ni sababu kutoka nje ya nchi, ama ni sababu ambazo moja kwa moja zinaweza zikawa chini ya udhibiti wa serikali, lakini kuna sababu ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine haziwezi kuwa chini ya udhibiti wa serikali. Kwa maana gani? Kwa maana, kwa mfano swala la madeni tunazungumza, kuna madeni ambayo yanatokana na mikopo ambayo serikali imechukua nje ya nchi na mikopo ambayo imechukua ndani ya nchi. Sasa hili swala la madeni ni swala mtambuka, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine serikali zetu kwa bara la Afrika ile kwa namna fulani zimeshindwa kuweza kuwa na vyanzo vya moja kwa moja vya kuweza kuhakikisha bajeti ambazo zinatengenezwa katika mataifa zinatokana na vyanzo vya ndani ambavyo ni vyanzo ambavyo haviwezi vikaumiza wananchi. Kwa hiyo serikali nyingi zimekuwa zikitegemea madeni. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaona kwamba lazima kuna urejeshaji wa deni, na huwezi ukasema kwamba ni madeni ambayo yametokana pekee na serikali ya William Ruto. Ni madeni ambayo yameendelea kulimbika kutokana na serikali ya awamu ya kwanza, ya pili mpaka hivi sasa.
Na vipi hii kauli ya naibu rais pasina shaka Rigathi Gachagua kwamba baraza hili jipya ni ushindi kwa Wakenya wote inaakisi ukweli gani wa kisiasa na kijamii?
Anatoa kauli hiyo kwa sababu kumekuwa na mchanganyiko pengine wa viongozi kutoka kambi ya upinzani, hususan kutoka Azimio, moja kati ya upande ambao una nguvu, lazima tukubali hivyo. Lakini kulikuwa na mashauriano ambayo yamefanyika na pengine hayo yanaweza yakatoa mwanga. Na hii kauli inakuja, tukumbuke kuna kauli ambayo ilitolewa na Raila Odinga pia, ambaye alisisitiza kuweza kuwepo kwa mazungumzo ambayo yataweza kuleta umoja katika taifa na yataweza kuhakikisha taifa linasonga mbele.
Na wakati ule alikuwa anasisitiza kwamba ule wito wa kuhakikisha kwamba rais anaondoka katika nafasi yake si wito mzuri sana, kwa sababu ukirejelea katika katiba, katiba inaeleza kwamba pindi ambapo rais anaondoka, nani anakwenda katika nafasi. Kwa hiyo kumekuwa na ushirikiano kwa namna moja ama nyingine ambao pengine umekuwa na ushirikishwaji ambao kwa namna moja ama nyingine ndio umepelekea kupatikana kwa serikali hii.
Asante sana, nisalie hapo hapo Samuel John, pasina shaka kwenye upinzani tunamwona Raila Odinga. Ni kwa nini labda Rais Ruto ameamua kushirikiana na baadhi ya wapinzani wake wa zamani kama Raila Odinga, na hatua hii inaweza kuathiri vipi labda siasa za Kenya na utendaji kazi wake?
Pengine kwanza ni jambo la kupongeza kwa sababu tunajua namna ambavyo viongozi walio na nguvu kama vile Raila Odinga, pindi ambapo wanakuwa na mtazamo tofauti na serikali, madhara yake yanakuwa ni makubwa kiasi gani. Kwa hiyo ameonyesha mapenzi yake kwa taifa la Kenya, lakini vile vile ameonyesha ukomavu zaidi wa kisiasa, na zaidi ameonyesha kwamba ni kiongozi ambaye kwa namna moja ama nyingine anawatakia kila kheri raia wa taifa la Kenya, kwa sababu kiongozi mzuri katika taifa ni yule ambaye pamoja na changamoto ambazo taifa mnakuwa mnapitia, anasisitiza amani, umoja na mshikamano na kuhakikisha watu katika taifa wanastawi. Ndio hicho pengine amekifanya Raila Odinga.
Lakini watu wamekuwa wakijiuliza kwamba huenda itakuwa vipi kwamba kama upinzani umeamua kushirikiana pasina shaka na serikali iliyoko madarakani, unaviweka vipi vyama hivi vya upinzani kwa siku za usoni katika chaguzi, kwa maana ya kwamba labda Raila Odinga akiamua kugombea tena nafasi ama wengine kama watashindwa kufanikisha haya ambayo yanalalamikiwa na vijana, hauoni kwamba baadaye yatawaweka kwenye wakati mgumu na wao?
Ni makosa makubwa ambayo yamekuwa yanafanywa mara nyingi sana katika bara la Afrika. Watu wanafikiri kwamba pindi ambapo viongozi ambao wametoka katika chama B, ambao chama chao hakikufanikiwa kuunda serikali, wanapoingia katika chama A, basi watakuwa na wenyewe sehemu ya serikali katika kushindwa kutekeleza mambo fulani ambayo serikali imeahidi. Tukumbuke ya kwamba chama cha William Ruto na chama cha Raila Odinga, kila chama kina ilani yake na kila chama kiliweza kupambanua kwa Wakenya ni kwa namna gani kitashughulika na kero zinazowakabili wananchi wa taifa la Kenya. Kwa hiyo hawa viongozi ambao wanakwenda kutekeleza ilani ya chama cha William Ruto. Kwa hiyo si ilani ya chama cha Azimio la Umoja ama si ilani ya chama kingine chochote kile.